The meeting is nice.
Mkutano ni mzuri,
The items are good.
nyimbo ni nzuri,
But the sitting arrangement
lakini mkao
is something we have to do something about.
ni jambo la kufanyia kazi.
Everything is fine.
Kila kitu kiko sawa, mziki mzuri,
The music is fine. So people come to our church just to listen to our music.
na watu wanakuja kwenye makanisa yetu kusikiliza tu mziki.
Do you know that?
Mnalijua hilo eh?
They just come. They don't want to be Adventists, but to listen to our music.
Wanakuja, hawataki kuwa Waadventista, lakini kusikiliza mziki wetu.
And we are known for that.
Na sisi tunajulikana kwa hilo.
Our doctrines are the best.
Mafundisho yetu ni bora.
The organization of the Seventh-day Adventist Church is the best.
Mpangilio wa kanisa la Waadventista wa Sabato ni bora.
The policies are nice.
Sera ni nzuri.
But
Lakini
the sitting arrangement.
mkao.
So let us try to make ourselves comfortable, arrange ourselves well in the church.
Kwa hiyo hebu na tujipange vizuri kanisani.
That is very important.
Ni muhimu sana.
Luke 24:18.
Luka 24:18.
I'm taking just a short verse of the long one.
Ninachukua fungu fupi nikiacha yale mengine marefu.
And the question there is,
Na swali ni hili:
are you the only stranger in Jerusalem?
hivi na maana wewe ndio mgeni pekee Yerusalemu?
Are you
Je, wewe
the only stranger
ni mgeni pekee
in Jerusalem?
Yerusalemu?
Now let's pray.
Tuombe.
Our Father God, we thank you once again.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru tena.
We are here to listen to you.
Tupo hapa kukusikiliza
It is not business as usual,
na sio biashara kama ilivyozoeleka,
because you are even at the door.
kwa sababu hata sasa u mlangoni.
Be with us.
Kuwa nasi, tufundishe neno lako katika jina la Yesu.
Teach us your word. In Jesus' name. Are you the only stranger in Jerusalem?
Wewe ndiwe mgeni pekee Yerusalemu?
This is the question.
Hili ndilo swali.
But the topic of this evening
Lakini mada ya jioni ya leo
is
inasema
the stranger.
ni mgeni.
The stranger.
Mgeni.
I'm talking about a city.
Ninazungumzia juu ya jiji.
And in the city,
Na katika jiji
one colony of the city
kulikuwa na himaya moja ya hilo jiji.
had a madman.
Kulikuwa na mtu aliyechanganyikiwa.
This madman
Huyu mtu aliyechanganyikiwa
had been there for some time.
alikuwa pale kwa muda mrefu kidogo.
He carries almost everything in the world at the back.
Yeye anabeba karibu kila kitu mgongoni.
You know how madman, what they carry, you don't know.
Si mnajua vichaa eh? Wanachokibeba hujui.
Anything they meet, anything they saw, or anything they see,
Chochote wanachokiona, wanachokitazama, au chochote wanachokiona wanabeba,
they carry them, not knowing what the thing is.
wasijue madhara yake au ni kitu gani.
So they burden themselves, carrying things that you cannot even understand.
Kwa hiyo wanajibebesha mizigo mingi kiasi kwamba huwezi kuelewa.
So this madman was in the colony,
Kwa hiyo sasa huyu kichaa alikuwa kwenye hilo eneo,
and his practice was
na tabia yake ilikuwa ni hivi:
any place that he reached,
kila mahali anapofika
and there is a veranda,
na kuna sehemu ya kutembea kwa miguu,
he just put all his things there
anaweka vitu vyake vyote pale
and felt comfortable.
na anajisikia vizuri.
A madman.
Kichaa.
And people would come
Na watu wanakuja
and then kick him and push him.
wakimpiga teke na kumsukuma.
And he will take his things to the next comfortable zone.
Na atachukua vitu vyake akienda katika mtaa wa pili ambao utampa furaha kidogo, na akienda nyumba kwa nyumba.
And so from house to house. And then he came
Na akaja tena,
to one house,
akaja kwenye nyumba moja,
an uncompleted house.
nyumba ambayo ilikuwa haijaisha.
And so he got one room that was not completed.
Kwa hiyo akaingia kwenye chumba mojawapo ambacho kilikuwa hakijaisha,
And then he dumped all his things there.
akatupa vitu vyote mle,
He has rented a room
amekodisha chumba tayari bila kulipa kodi yoyote.
without paying any rent. He slept.
Akalala.
And when the woman of the house came,
Yule mama wa nyumba alipokuja,
he called the husband
akamuita mumewe,
and he said, we are in trouble.
akasema tumepata matatizo,
How to get this person out?
namna gani tumtoe huyu mtu?
So the husband came,
Kwa hiyo mume akaja,
woke him.
akamwamsha,
He looked at his face comfortably.
akamtazama usoni vizuri kabisa, na mume akasema
The husband said, dear, this guy is not ready to go.
hapana, huyu inaonekana hayuko tayari kutoka, huyu
He feels very comfortable.
anajisikia tu vizuri, amestarehe.
And so they said,
Kwa hiyo akasema
what to do?
sasa tufanyeje?
And so the wife,
Kwa hiyo mama,
a very nice lady, and
oh mama, yani mwanamke mzuri sana,
ladies who welcome strangers.
wanawake wanaokaribisha wageni.
You know, some ladies,
Unajua kuna baadhi ya wanawake
if the husband tells the wife,
kama mume akimwambia mke wake,
dear,
mpenzi,
we are going to have a visitor.
tutakuwa na mgeni,
Hey, even before the husband mentions the name,
hata kabla mume hajataja jina,
the wife will ask,
mke atauliza
for how many days is he going to stay?
atakaa hapa kwa siku ngapi,
He doesn't even know the person.
wala hata huyo mtu hamjui.
But she wants to know
Lakini mama anataka kujua
when that headache would go away.
kwamba hicho kizaazaa kitaisha saa ngapi.
So, some ladies are like that.
Ndivyo walivyo wanawake baadhi, lakini
Because I've seen it in life.
kwa sababu nimeliona katika maisha haya.
Oh, your friend came long time. He doesn't want to go or what?
Jamani, huyu rafiki yako amekuja lakini hana mpango wa kuondoka.
Yeah, eating food,
Anakula chakula,
watching TV,
anatazama runinga
and listening to our conversation.
na anasikiliza pia mazungumzo yetu.
When is he going?
Anaondoka lini?
So the woman said,
Kwa hiyo mwanamke akasema,
we have this room not completed.
tuna chumba ambacho hakijaisha bado.
I know he's a madman.
Ninajua huyu amechanganyikiwa, ataondoka muda wowote.
He will leave anytime. He will leave anytime.
Ataondoka muda wowote.
So the woman just tried to give banana, about 3 fingers of banana.
Kwa hiyo yule mwanamke akajaribu kumpatia ndizi
And she went, or they went to sleep.
na wakaenda kulala.
The following day, when she woke up
Siku iliyofuata alipoamka akijiandaa kwenda kazini,
to get ready for work, this madman has eaten the banana
huyu kichaa alikula ile ndizi.
and was still there.
Alikuwa ametulia pale.
You can't ask the police to come and chase a madman.
Huwezi kuwaambia polisi waje wamfukuze huyu kichaa, wala haitafanya kazi.
It doesn't work. So they forgot about him.
Kwa hiyo wakamsahau.
Now he will go and roam
Sasa atakwenda atarandaranda huko na kurudi pale,
and come back, renting a house.
amekodisha nyumba.
At times he will carry his things.
Wakati fulani alibeba vitu vyake,
He will walk in the colony, but will come back.
atatembea kwenye lile eneo, lakini atarudi tena pale.
He stayed there for almost 2 to 3 months.
Alikaa pale kwa takribani miezi miwili mitatu.
And one morning,
Na asubuhi moja
when the lady woke up
mama alipoamka
To prepare the husband and herself to go to work.
Kumwandaa mumewe na yeye pia ili waende kazini.
And she decided to send a little breakfast
Kaamua kumhudumia chakula cha asubuhi au kifungua kinywa kwa ajili ya huyu kichaa.
for this mad man. She discovered something unusual.
Aligundua kitu ambacho si cha kawaida.
She saw that the man was stiff.
Aliona kana kwamba huyu mtu amekakamaa,
He was dead.
alikufa.
And so the woman said, we are in trouble.
Sasa mwanamke akasema tumeingia shidani.
Oh, the husband called the police.
Na mume akawaita polisi
They called the town council people.
na wakawaita pia viongozi wa mji,
They came.
wakaja
They took the body.
wakauchukua mwili
And they left the mess there.
na wakaacha ule uchafu wote pale,
Everything, all the baggage
yaani mizigo yote na kila namna ya vitu alivyokuwa navyo ambavyo alikuwa anakusanya,
that he has been collecting, everything was left.
kila kitu kiliachwa pale.
The police and the town council,
Sasa yule askari mkuu polisi
what they were interested in
walichokuwa wamevutiwa nacho zaidi ni nini?
was the corpse.
Ni mzoga.
So they took the corpse.
Kwa hiyo wakachukua mzoga
What was left,
na kilichobaki
to whom it may concern.
kwamba kwa yeyote atakayehusika.
And so the lady
Sasa yule mwanamke
asked them, do we have to come to the police station?
akauliza, tuna haja ya kwenda kwenye kituo cha polisi?
Oh, they said that there is no need because we know this man.
Anasema hakuna haja, maana huyu mtu tunamjua.
Don't worry, we'll do everything. Don't worry, your own is finished.
Haya, tutafanya kila kitu, ninyi tulieni.
And so the woman was sad. The man was sad.
Kwa hiyo yule baba alikuwa na huzuni sana,
Because this man almost became a part of them. The madman.
kwa sababu sasa huyu kichaa alikuwa ni kama sasa rafiki yao.
And so when the lady came back from work,
Yule mwanamke alipotoka kazini
she called the husband.
alimuita mumewe,
Please, can you help me to clear up this mess?
unaweza kunisaidia kuondoa huu uchafu?
And so item by item,
Kwa hiyo sasa nikaanza kuondoa kimoja baada ya kingine, nikiweka kwenye kapu la takataka, naweka kwenye kapu la takataka.
putting in the dustbin. Item by item, putting in the dustbin. They were almost finishing.
Walikuwa karibu kumaliza,
And the man's hand touched something very heavy,
na mume akagusa kitu kizito
blistering, shining.
kinacho wakawaka,
I'm telling you how a stranger can make you rich.
na kuambia ni namna gani nani hii mgeni anaweza kukufanya kuwa tajiri.
All this while,
Muda wote huu
this madman has been carrying
huyu kichaa alikuwa akibeba,
a bulk of gold.
amebeba mzigo wa dhahabu,
Whether that made him mad, we don't know.
kwamba ndio ilimfanya kuwa kichaa hatujui, lakini katika safari zake zote
But all the junk, it was there, protected.
ilikuwepo, imelindwa.
So the man picked it
Kwa hiyo yule baba wa nyumba akaokota,
and said, darling,
akasema, oh mpenzi,
we are rich.
tumetajirika.
And the decision was
Sasa maamuzi yalikuwa ni hivi,
what to do with it.
sasa tulifanyie nini?
Good, it is nice to marry a good lady.
Unajua ni vizuri kuoa mwanamke mzuri, eh?
You know, some people make their husbands to steal.
Unajua kuna wanawake ambao wanafanya waume zao waibe.
You know, when you see a husband who has stolen money
Yaani ukiona mume anaiba pesa
in a business,
kwenye biashara,
don't blame the man alone.
wala msimlaumu huyo mwanamume.
Many times, the wives force them to do that.
Mara nyingi wake zao wanawashurutisha kufanya hivyo.
You young people who are growing up,
Ninyi vijana ambao bado mnaendelea kukua,
be careful.
kuweni makini.
For some ladies, it's always Anytime, money, money, money.
Yaani kwa wanawake kila wakati tu ni pesa, pesa, pesa.
And if you get such a wife,
Na ukipata mwanamke wa design hiyo,
after your honeymoon,
baada ya muda wa kufurahi pamoja mkimaliza sherehe ya harusi,
you say honeymoon, isn't it moon?
ni kama vile mwezi
After your honeymoon,
Baada ya ule muda wa fungate
you will see stars.
mtaona nyota.
So the lady said, let's go to the police.
Kwa hiyo sasa yule mama akasema tuende kwenye kituo cha polisi.
So to cut the long story short, the police told them, after 1 month, if nobody came to claim the body,
Ili kufupisha kisa, askari wakawaambia baada ya mwezi kama hakuna atakaye kuja kuudai mwili,
this money would go back to you, the gold.
hii dhahabu itawarudia.
And it went back to them.
Na ikawarudia.
It went back to them.
Dhahabu iliwarudia.
And that was the beginning of their riches.
Na huu ndio ulikuwa mwanzo wa utajiri wao.
Entertaining a stranger.
Ukimkaribisha vizuri mgeni,
A stranger who was mad.
mgeni aliyekuwa kichaa.
Let's go back to the Bible now.
Hebu turudi kwenye Biblia sasa.
It was Sunday afternoon.
Ilikuwa ni Jumapili mchana.
It was just after the Passover.
Ilikuwa ni mara tu baada ya Pasaka.
The situation of the weekend
Hali ya waovu
was returning to normal.
ulikuwa sasa unarudi katika hali ya kawaida.
It was that weekend
Ilikuwa ni ile juma la mwisho, mwisho wa juma,
that Jerusalem was shaking
ni mwisho wa juma ambapo sasa Yerusalemu ilikuwa inatikisika,
because the man called Jesus Christ
kwa sababu mtu anayeitwa Yesu Kristo alisalitiwa, akapigwa, akasulubiwa.
was betrayed, beaten, and crucified. The disciples were still missing.
Wanafunzi bado walikuwa hawaonekani,
Some people thought they have lost everything
na baadhi ya watu wakijua ya kwamba wamepoteza kila kitu
because their master was gone.
kwa sababu Bwana wao hayupo.
The disciples felt they were in trouble
Wanafunzi waliona kwamba wameingia kwenye shida
because the Pharisees were after them.
kwa sababu Mafarisayo walikuwa wakiwafukuzia nyuma,
And that was the talk of the town.
na ndio ilikuwa mada kuu ya pale mjini.
Some people were saying,
Baadhi ya watu walisema
he is risen,
huyu amefufuka,
but they have not seen him.
lakini hawajamuona bado.
Where is he? Where is he?
Yuko wapi?
Indeed, the grave is empty.
Hakika kaburi li wazi, lakini yuko wapi?
But where is he? The master.
Au Bwana.
People were returning to their villages.
Watu walikuwa wanarudi kwenye vijiji vyao,
Many heard the story.
wengi wakiwa na kisa, wengi walishuhudia.
Many witnessed the scene. But the news now is this, that he has risen.
Lakini sasa habari ni hii kwamba amefufuka.
There were two believers,
Kulikuwa na waumini wawili,
not a part of the 12,
sio sehemu ya wale wanafunzi 12, lakini walimwamini Bwana wao,
but they trusted in the master. They believed his word.
waliliamini neno lake.
So they came to Jerusalem
Kwa hiyo wakaja Yerusalemu
with a hard heart.
wakiwa na mioyo mizito, mioyo migumu.
They saw the confusion at the weekend.
Wakaona nani hii machafuko katika ule mwisho wa juma.
But now, the news is that he is risen.
Lakini sasa habari ni kwamba amefufuka.
How can they believe?
Wanawezaje kuamini?
So one told the other, let's go back to our village.
Kwa hiyo mmoja akamwambia mwenzake turudi kijijini.
And their village was Emmaus,
Na kijiji chao kilikuwa ni Emau,
11 kilometers from Jerusalem.
umbali wa kilomita 11 kutoka Yerusalemu.
One of them was Cleopas.
Mmojawapo alikuwa anaitwa Kleopa, akiwa na rafiki yake wa karibu.
with his best friend. And so with a sad heart,
Sasa wakiwa na mioyo ya huzuni,
they began their journey.
wakaanza safari yao
Without seeing the master,
bila kumuona Bwana,
without seeing any of the disciples,
bila kuona hata wanafunzi wa Yesu hata mmoja,
they had to go back.
ili walazimu kurudi.
And so they were walking and talking about the events of the weekend.
Sasa wakitembea, wakiongea juu ya matukio ya mwisho wa juma,
They were concerned
walikuwa wana shauku
about the unlawful trial,
ya kujua namna jinsi ambavyo walimtenda Yesu isivyostahili
about the treatment they gave to this innocent man,
na mambo ya hiana waliomfanyia huyu mtu asiye na hatia,
and of course about the crucifixion.
na habari pia ya kusulubiwa.
They could not understand why he should be killed.
Hawakuelewa ni kwa nini auawe.
Ellen G. White, in her
Ellen White katika moja ya vitabu vyake,
book, The Desire of Ages,
kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote,
page 768,
ukurasa wa 768, anasema
she writes, these two disciples
hawa wanafunzi wawili
had had no prominent place in Christ's work,
hawakuwa na mahali pa maarufu sana katika kazi ya Kristo.
but they were earnest believers.
Tena wale waumini wanaoamini kwa dhati
They were transformed by the life of Christ.
walikuwa wamebadilishwa na maisha ya Yesu,
Transformed by the life of Christ.
wamebadilishwa na maisha ya Kristo.
A faithful servant of God.
Alikuwa ni mtumishi mwaminifu wa Mungu.
So they were returning after the big celebration.
Sasa wakawa wanarudi baada ya Yesu kusulubiwa.
Big celebration.
Sasa tena kukawa na sherehe,
But they were not talking about the material things they saw.
lakini hawakuzungumza juu ya vitu vinavyoshikika walivyoviona,
Not about the dressings and the fashion that they saw.
sio juu ya mitindo wala mavazi,
Not the enjoyment that they had.
sio furaha waliokuwa nayo.
They were talking
Walikuwa wakizungumza juu ya Yesu Kristo.
about Jesus Christ. They were not gossiping.
Hawakuwa wakisema umbea,
They were not even blaming the Pharisees and the Sadducees.
wala hawakuwalaumu Masadukayo na Mafarisayo.
No profane language.
Hakuna lugha chafu
They were talking about the Christ, how he was crucified.
waliokuwa wakizungumza juu ya Kristo, namna alivyosulubiwa.
God's people,
Watu wa Mungu,
let our words be undefiled.
hebu maneno yetu na yasitiwe unajisi.
Let our tongues praise the Lord.
Hebu ndimi zetu zimsifu Bwana.
Let us stop
Tuache,
the holy gossips,
hebu tuache maumbea matakatifu hata siku ya Sabato.
even on the Sabbath. Adventism is changing and changing.
Uadventista unabadilika na kubadilika.
Saturday,
Jumamosi,
when Adventists meet for lunch,
Waadventista wanapokutana kwa ajili ya chakula cha mchana,
they eat human beings.
wanakula wanadamu.
In their meal,
Kwenye chakula chao wanakula wanadamu.
they eat human beings. Today, did you see the pastor's wife?
Hivi leo ulimuona mke wa mchungaji?
These days, she's wearing new clothes.
Siku hizi anapiga pamba mpya.
Pastor, we have to check the pastor.
Lazima tumcheki huyu mchungaji kwamba yukoje, mambo yakoje hapo.
Did you see his suit?
Hivi uliona suti yake leo?
With that little salary.
Na kale kamshahara kadogo kadunchi.
And the other person will respond, why are you talking this?
Na mwingine naye anaitika,
Our tithes and offering.
wewe bwana, hizo ni zaka zetu na sadaka zetu.
We are dead.
Yani sisi ndio tunao.
I told you they should not bring him here.
Nilisema wasimlete hapa.
Eating human beings during the Sabbath.
Bwana wala wanadamu wakati wa chakula cha mchana siku ya Sabato.
If not,
Na kama sivyo,
did you see what Mary was wearing today?
hivi ulimwona Maria alivaa nini leo?
I am tired.
Nimechoka.
She's disgracing us.
Yaani anatuaibisha.
Gossiping on the Sabbath.
Umbea siku ya Sabato.
Did you hear the message?
Ulisikia ujumbe wa leo?
That preacher, from where did he come?
Hivi yule mhubiri ametoka wapi kwanza?
I didn't stand a word.
Hata sikuelewa alichokuwa anasema.
If I'm talking something that is not true, tell me. Pastor, stop. You are telling something that's not true.
Yaani kama nazungumza kitu ambacho hakina ukweli, wewe niambie tu nyamaza.
How do you go with such an attitude?
Unawezaje kwenda na mtazamo wa namna hiyo?
And at times they invite somebody to eat with them.
Na mara wakati fulani wanamkaribisha mtu ili ale pamoja nao.
And the person is listening to this conversation about a church member.
Na huyu mtu anayekula anasikiliza mazungumzo yao.
Oh, my Adventists,
Oh jamani Waadventista wenzangu,
we are not going anywhere.
hatuendi popote.
Nitakwenda, nitakwenda, which nitakwenda?
I will go. Hivi tunakwenda wapi?
Popote, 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 everywhere.
Anyway, anywhere, anywhere.
Where are you going?
Unakwenda wapi wewe?
You are standing at the same place.
Yaani mmesoma mahali pamoja
And you die at the same place.
na unafia hapo hapo.
I will say it because I know I will never come here for camp meeting.
Nitasema tu kwa sababu najua sitarudi tena hapa kwenye makambi.
You will not invite me again.
Hamtanialika tena.
But so I'm going, I will do and go.
Kwa hiyo ninafanya sehemu yangu na nitaondoka.
Let us be Christians.
Hebu na tuwe Wakristo.
Myself, speaking to myself.
Nikizungumza mimi mwenyewe.
I also talk about people in my home
Na mimi pia ninawasema watu nyumbani kwangu siku ya Sabato.
on the Sabbath. And that time the Spirit tells me,
Na wakati fulani Roho ananiambia, wewe ni mchungaji, acha hii mada.
you are a pastor. Stop this topic. And I drop it.
Alafu ninaiweka chini.
I'm not talking to you, I'm talking to myself.
Yaani sasa sizungumzi na ninyi, ninazungumza, namzungumza pia na huyu mkalimani.
I'm talking to Nathaniel. So don't get angry with me.
Kwa hiyo msinikasirikie.
And even if you are, I don't mind.
Na hata kama ukikasirika wala mimi sijali.
I don't care. We are sharing the word of God.
Tunashiriki neno la Mungu.
Let our words uplift people.
Hebu maneno yetu yawainue watu.
Let our words encourage people.
Maneno yawatie moyo watu.
Let our words direct people to the cross.
Maneno yetu yawaelekeze watu msalabani.
Cleopas and his friend, they were talking about the Savior
Kleopa na rafiki yake walikuwa wakizungumza habari za Mwokozi
all along, all along,
wakiwa safarini.
all along.
Safarini.
When I was teaching at Spicer,
Nilipokuwa nafundisha katika chuo cha Spicer kule India,
I was coming from my office,
nilikuwa ninatoka ofisini.
not very far from where we used to stay on the campus.
Si mbali sana na mahali nilipokuwa ninaishi, ni ndani tu ya eneo hilo la chuo.
At that time at the university,
Wakati ule katika kile chuo
I was the dean for the School of Education
nilikuwa mkuu wa kitengo cha elimu,
and also the research director for the whole university
lakini pia nilikuwa pia mkuu wa mambo ya utafiti. Kwa hiyo nilikuwa na wanafunzi wengi chini yangu kama kiongozi wao wa mambo ya utafiti.
as the research guide. And I had one lady
Kuna dada mmoja
who was also a staff,
ambaye naye pia alikuwa ni miongoni mwa watumishi,
completing her master's in education.
akimaliza digrii yake ya pili kwenye mambo ya elimu.
Anytime I was coming home,
Kila nilipokuwa narudi nyumbani,
On the way, there's a small lawn, a lawn.
Njiani kuna sehemu moja nzuri yenye majani.
So I used to see the children playing.
Kwa hiyo nilikuwa naona watoto wakicheza hapo, na nikifika pale,
And whenever I reached there, I went there, kicked the ball a little bit.
nilifika pale nikapiga kidogo mpira, alafu wanakuja kwangu, anko anko,
And then they came to me, uncle, uncle, uncle. And then I leave them and I go.
alafu nagonga mpira tena, alafu naondoka.
But on this day,
Lakini siku hii
when I reached there, this day,
nilipofika pale, siku hii
I went to play. Just at times 1 minute, 2 minutes, I'm gone.
nilifika tena kucheza. Baada ya dakika moja mbili ninaondoka.
And one boy, young boy,
Sasa mvulana mmoja mdogo, nilipopata mpira
when I got the ball, he was coming to me.
alikuwa anakuja kwangu, akarudi nyuma.
He went back. Then I said, John, come. What happened?
Sema, bwana, njoo, njoo, nini? Kulikoni?
Listen.
Sikiliza.
The boy said, Uncle, you are not a good man.
Yule kijana alisema, Anko, wewe sio mtu mzuri.
Hey. I said, what did you say?
Umesemaje?
He said, Uncle, you are not a good man.
Wewe sio mtu mzuri.
I was shocked.
Nilishangaa
The boys I have been playing with.
kwa vijana ambao walikuwa wanacheza nao.
Then I asked him, I said, John, who told you?
Nikamuuliza, nani amekwambia?
He said, my mother.
Mama yangu.
Oh.
Sawa.
Your mother said, I'm not a good man. I said, yes.
Oh, kwa hivyo mama amesema kwamba mimi sio mtu mzuri, eh? Nikasema sawa.
Last night, he was telling my father.
Usiku alikuwa anamwambia baba yangu, alikuwa anaongea na baba yangu jana usiku.
I said, Jesus Christ of Nazareth.
Sema Yesu Kristo wa Nazareti.
I said, is that? I said, now, what did she say about me?
Kwa hiyo sasa haya alisemaje juu yangu?
She said, Uncle, please go. You see?
Sema, anko wewe nenda tu.
The boy has grown to hate me.
Yaani mtoto ameanza kunichukia.
I have not done anything to him.
Sijamfanyia jambo lolote baya.
But he doesn't even want to come closer to me.
Lakini hayuko tayari hata kunikaribia.
I felt sad.
Nilijisikia huzuni.
And you know what?
Na unajua nini?
The mother was working under me.
Yule mama yake alikuwa anafanya kazi chini yangu.
And I have asked her to write her chapter 1 of her thesis.
Na nikamuomba aandike sura ya kwanza ya mambo yaliyokuwa anayafanyia kazi kwenye elimu yake mara 5.
5 times. And I think when she went home,
Nadhani alipokwenda nyumbani
she was discussing
alikuwa akijadili hili jambo nyumbani,
this at home, that I'm not a good man.
kwamba mimi sio mtu mzuri.
And so I was so confused.
Nilikuwa nimechanganyikiwa sana.
But I knew this was the issue.
Lakini nilijua kwamba hasa jambo ni hili.
So the following day when I went to my office, I called her.
Kwa hiyo siku iliyofuata nilipokwenda ofisini nikamuita, mama hebu njoo.
I said, Mama, come. And when she came, I said, Mom, 2 days back, why were you talking about me in the house?
Alipokuja, sikiliza mama, siku mbili zilizopita kwa nini ulikuwa unanisema?
She said, me.
Akasema, ha, mimi?
Ladies can pretend. Me.
Yani mimi.
Your name in my house.
Yani jina lako, yani jina lako nyumbani kwangu.
No, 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 no. No, it can never happen.
Tafadhali bwana. Hilo haliwezi kutokea.
I respect you.
Halipo na kuheshimu.
You are the one helping me.
Na wewe ndio unayenisaidia.
Oh, no, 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 no. But before
Hapana, hapana, tafadhali sana.
I said, who told me?
Nikamuuliza nani amekwambia?
It's your son.
Ni mtoto wako.
I said, your son.
Ni mtoto wako.
He said, no, how can a small boy talk like that?
Mtoto mdogo anawezaje kuongea kitu kama hicho?
He said, oh, now I remember.
Sasa nakumbuka, ni kweli.
Uh-huh. I remember. My husband was asking me
Mume wangu alikuwa ananiuliza
if I have finished.
hivi kama nimemaliza.
And that is how your name came.
Ndivyo sasa jina lako likaja hivyo.
You see? I said, look at you.
Sasa hebu mtazame kwanza.
As if you are talking to a small boy.
Kana kwamba unaongea na mtoto hapa.
This is what we do.
Hiki ndicho tunachokifanya.
We spoil even our children with our gossip in the house.
Tunawaharibu watoto wetu na maumbea ndani ya nyumba zetu.
We don't check as Adventists
Hatuangalii kama Waadventista tunachozungumza hata mbele za watoto.
what we talk, even in front of our little children. And you see children
Na tunaona watoto
hating members of the church.
wakichukia, wakiwachukia washiriki wa kanisa.
How do you expect them to be faithful Adventists when they grow up?
Unategemeaje wawe Waadventista waaminifu watakapokuwa watu wazima?
How do you expect them?
Unategemea nini?
Cleopas and his friend, they were talking about Jesus Christ.
Kleopa na rafiki yake walikuwa wakizungumza juu ya Yesu Kristo.
And I wish you always talked about Jesus Christ.
Na natamani ninyi pia mngezungumza habari za Yesu Kristo.
So they were sad, but they were moving.
Kwa hiyo sasa walikuwa na huzuni, lakini walikuwa wanatembea.
They felt sorry
Walijisikia kuwa na hatia
for the disappearance of the Savior.
kwa kutoweka kwa Mwokozi wao.
And as they were journeying and talking,
Na walipoendelea na safari na kuongea,
all of a sudden,
ghafla
they got another friend who joined them.
wakapata rafiki mwingine aliyeungana nao.
Ellen G. White says, they were so absorbed in their gloom and disappointment
Ellen White anasema walikuwa wamezama sana kwenye huzuni
that they did not even observe the stranger nicely.
kiasi kwamba walishindwa kumtambua yule mgeni aliyekuwa kati yao.
Many times, we are so much absorbed
Mara nyingi tunachukuliwa sana
in our sorrows, in our disappointments,
katika huzuni zetu, katika kushindwa kwetu,
that we don't even recognize
kwamba tunashindwa kutambua
that the Savior is near.
kwamba Mwokozi yuko karibu.
So absorbed.
Tumezama sana.
What will I do?
Nitafanyaje?
What will I do?
Nitafanyaje?
And we forget just to turn and see who is close by.
Na tunasahau bila kujua kwamba ni nani aliye karibu yetu,
Who is very close by.
ambaye yuko karibu sana, Emmanuel.
Emmanuel. And so they started going with this stranger.
Kwa hiyo wakaendelea kutembea na huyu mgeni.
Let us give time for other things.
Hebu tutoe nafasi kwa mambo mengine.
You see, human beings are very important.
Unajua wanadamu ni wa muhimu sana.
And I want to say it again. Human beings are very important.
Nataka niseme tena, wanadamu ni wa muhimu sana.
Wherever you go,
Popote unapokwenda,
make connections.
fanya muunganiko.
Wherever you go,
Popote unapokwenda,
form relationships.
tengeneza mahusiano.
There was a young executive
Kulikuwa na katibu mmoja kijana
who was so much absorbed in his work.
ambaye alikuwa amezama sana kwenye kazi zake.
Morning, drives to the workplace,
Asubuhi anaendesha gari kwenda kazini, anarudi tena usiku
comes back in the night, just goes and sleeps.
na anakwenda kulala.
But he had his grandmother.
Lakini alikuwa na bibi yake.
This is from the book, First Things First, written by Kofi.
Hiki ni kitabu ambacho kimeandikwa na huyo aliyetajwa.
And so whenever he came,
Kwa hiyo kila alipokuwa anakuja, yule bibi yake
the grandmother will be sitting on her stool
alikuwa anaketi kwenye stuli,
just beside his door, his room.
yani karibu tu na chumba chake.
And the grandma will say, "Welcome, grandchild, grandson.
Sasa bibi angesema, karibu, karibu mjukuu, karibu.
Today you were very late."
Yaani leo umerudi kwa kuchelewa sana.
And this young man will not even greet her.
Na huyu kijana hata msalimu bibi yake.
He would just go angry with the grandma.
Ataingia tu akiwa amemkasirikia bibi yake.
But faithfully,
Lakini kwa uaminifu
the grandma will sit when others are sleeping, waiting for the grandson.
yule bibi alikuwa anaketi pale wakati yule kijana amelala, akisubiri kwa ajili ya mjukuu.
At times midnight,
Hata usiku wa manane
she will be dozing.
Atakuwa anasinzia,
But will be waiting faithfully.
lakini akiwa akimsubiri kwa uaminifu,
And whenever the grandson entered
na mjukuu akifika nyumbani na mkongojo wake, atakwenda kwenye chumba chake.
with her stick, she will go to her room and sleep. But this boy will not even ask, Grandma, how are you?
Lakini huyu kijana hatauliza kwamba bibi, haya una hali gani, wala hata asimtambue kwamba alikuwa akimsubiri.
And did not even recognize that she was waiting for him. One day,
Siku moja
he went to work,
alienda kazini,
and as he was coming in the night, he saw that the house was full of people.
na alipokuwa anarudi, na akaona nyumba imejaa watu,
Full of people.
watu wengi.
And so at the door,
Mlangoni
they told him,
wakamwambia,
Grandma is no more.
bibi amefariki,
Grandma is no more.
bibi hayupo tena.
And this young executive,
Na huyu kijana ambaye alikuwa ni katibu anaandika,
he writes, this is the precious thing I missed in my life.
hiki ndicho kitu cha thamani mno nilichokikosa maishani.
Grandma's loss is a precious thing.
Kumpoteza bibi. Kumpoteza bibi ni kitu cha thamani ambacho nimekikosa katika maisha yangu.
I have something that I've missed in my life. I wish
Ninatamani
I spent time with her.
kama ningekuwa na muda na yeye.
I wish
Natamani
I had time with her.
kama ningekuwa na muda na yeye.
And he says,
Na anaendelea kusema,
now,
sasa
when I reach home,
nitakaporudi nyumbani hakuna wa kumuuliza
there's no one to ask me. It looks today you were quite late.
kwamba sasa leo mbona tena umechelewa?
The place is empty.
Sasa hapa hapo mahali pako patupu.
And whenever I look at that place,
Kila ninapopatazama
I feel guilty.
ninajisikia hatia.
And he said, because of that, I am even packing from the room to rent another house.
Na akasema, kwa sababu hiyo sasa ninaondoka hapa nikakodishe mahali nyumba nyingine.
What a story.
Kisa kiasi gani?
What a story.
Kisa cha namna gani?
Life problems will always come.
Katika maisha matatizo yatakuja tu.
Life problems will always come.
Matatizo yatakuja tu katika maisha haya.
But have time for people.
Lakini uwe na muda kwa ajili ya watu.
So these were absorbed.
Kwa hiyo hao nao walikuwa wamebebwa,
They could not even recognize.
hawasingeweza kutambua.
But then when they became aware,
Lakini sasa walipotambua,
they invited this stranger to join them so that they could talk.
wakamkaribisha huyu mgeni ndani ili waendelee kuzungumza.
And why could they invite him?
Na sasa ni kwa nini wangemwalika?
Why?
Kwa nini?
Because they were talking something that was spiritual.
Walikuwa wanazungumza kitu ambacho kilikuwa ni cha kiroho.
You can only share good things.
Unaweza kushiriki vitu vizuri.
Let us have an attitude that will draw people closer to us.
Hebu tuwe na mtazamo ambao utawavuta watu karibu nasi.
Does your attitude repel people?
Je, mtazamo wako unawafukuzia mbali watu?
Does your attitude repel people?
Je, hivi mtazamo wako unaweka mbali watu?
I know some Seventh-day Adventists, when they are in their community,
Ninajua baadhi ya Waadventista wa Sabato wakiwa kwenye jamii zao
people run away from them.
watu wanawakimbia.
Now let me go to Mama Mary.
Sasa nirudi tena kwa Mama Mary.
Which Mama Mary?
Mama Mary nani?
The one who stays there.
Anayeishi pale.
Hey, is she your friend?
Hivi ni rafiki yako?
Hey, okay, go. Me, I'm not going.
Nenda bwana, siendi.
Mama Mary is a Seventh-day Adventist.
Mama Mary ni Mwadventista wa Sabato.
But people don't want to go to her.
Lakini watu hawataki kumwendea.
Repairing people.
Unawafukuza watu.
My wife and I, we visited our children in the U.S. and we're coming back. That was last year.
Mimi na mke wangu tuliwatembelea watoto wetu kule Marekani na wakati sasa tunarudi.
And so two of us, three seats.
Kwa hiyo sisi wawili tulikuwa tumeketi pale,
We sat first. And then the door that is closer to the window.
tulikuwa tumeketi karibu na dirisha.
We were waiting for our companion to come.
Tulikuwa tunasubiri rafiki yetu aje.
And so she came, a lady.
Kwa hiyo akaja mwanamke,
And so we just allowed her to pass, to sit at the window seat.
tukampisha apite karibu na ile siti ambayo ilikuwa dirishani.
And so my wife and I were absorbed in our own way.
Sasa mimi na mke wangu kama kawaida tunaendelea kuzungumza mambo yetu, wala hata tukumtazama huyu mtu tuliyeketi naye.
We did not even look at her very well. But after we have settled,
Na sasa tulipokuwa tumetulia,
then announcement went.
tangazo likatolewa.
Please, 1, 2, 3, 4, 5.
Haya, 1 2 3, zingatia.
And then the aircraft began to taxi.
Ndipo sasa ile ndege ikaanza kutua.
Then I, as usual, I said, let's pray.
Ya kama kawaida nikamwambia mke wangu hebu tuombe.
So two of us bow our heads.
Kwa hiyo sisi wawili tukainamisha chini vichwa vyetu.
And then I offered the prayer, quite loud.
Nami nikaomba. Nikaomba tu kwa sauti.
So after we said amen,
Baada ya kusema amina,
our companion also said amen.
huyu rafiki yetu naye akasema amina.
I said, Patrick, what a shame.
Nikajiambia, jamani Patrick, ni aibu kiasi gani?
What a shame.
Aibu kiasi gani?
We did not even ask her name.
Hata hatukumuuliza jina,
We did not even greet her welcome on board.
hata hatukumwambia karibu kwenye ndege.
So with all my shame,
Sasa na aibu yangu yote
I said, Mama, welcome on board.
nikamwambia mama, hebu karibu kwenye ndege.
And so from where? You know, I'm from Zambia.
Unatoka wapi? Mimi natoka Zambia
My husband is an American.
na mume wangu ni mzungu.
We have an orphanage in Lusaka.
Tuna kituo cha watoto yatima kule Lusaka.
So every 6 months I go to visit the orphans.
Kila baada ya miezi 6 na kwenda kuwatembelea watoto yatima.
And so we started talking.
Sasa tukaanza kuongea.
I said also, we are happy to have a Christian to travel with.
Nafurahi kuwa na Mkristo ambaye tunasafiri naye.
And then she told us that my parents are Adventists.
Akatuambia kwamba wazazi wangu ni wa Adventista.
Then my wife asked, what about you?
Mke wangu akamuuliza, haya, habari gani kwa wewe?
And she said, my husband is a Catholic, and it has been difficult for me
Akasema, mume wangu ni Mkatoliki na imekuwa ni ngumu kwangu kubadili dini yangu.
to change my religion. And so we became friends.
Kwa hiyo tukawa marafiki, tukasafiri.
And we traveled together.
Kumbe walikuwa wanaruka, wanasafiri pamoja, ukabadilisha uzoefu wetu.
We shared experiences. And that was the time she was open.
Sasa ndipo akafunguka,
And she told us that I have HIV.
akatuambia, sema mimi ni mwathirika,
And I have collected all HIV children around our community in Lusaka.
nimewakusanya watoto wote walioathirika na ugonjwa wa ukimwi katika kituo chetu na nafanya kazi nao.
And we are working with them. It's a long story, a long story for about, it was about 10 hours in the air.
Na ni kisa kirefu sana. Ilikuwa ni mwendo wa masaa 10 hivi wakiwa ndani ya ndege.
And when we got down at Addis Ababa airport,
Tuliposhuka kwenye mji mkuu wa Ethiopia,
we held our hands and we prayed together.
tulishikana mikono tukaomba pamoja
And we wished each other well.
na tukatakiana heri.
But as I thought about it,
Lakini sasa nilipo ninalitafakari,
I said, what made this woman attracted to us to tell us all her secrets?
nikasema ni kitu gani kilimfanya huyu mwanamke avutiwe kwetu, atueleze mambo yake yote ya siri?
One thing, the prayer that we offered.
Jambo moja, ombi tulilotoa.
Can you
Unaweza
go to a neighbor
kwenda kwa jirani na kumwambia, au yeye wa kiume au wa kike, kwamba nimekuja kukuombea.
and tell her or him that I came to pray for you? A Seventh-day Adventist.
Mwadventista wa Sabato, katika jamii,
in a community where you live, have you ever gone out to that room there, that house there,
mahali unapoishi, umeshawahi kwenda nje, kwenda kwenye kile chumba, kwenye ile nyumba,
knocked,
ukabisha hodi, alafu ukafunguliwa ule mlango na kuwaambia,
opened, and you tell them, today I felt I should come and pray with you?
leo nimehisi nije niombe pamoja nanyi?
When it comes to prayer,
Inapokuja katika swala la maombi, hakuna anayekataa.
nobody refuses. Muslims want us to pray for them, and we have done that.
Waislamu wanataka tuwaombee na tumelifanya hivyo.
Catholics will not refuse.
Wakatoliki hawatakataa.
No one refuses.
Hakuna atakayekataa.
Try it today after the camp meeting,
Jaribu leo baada ya makambi haya
and you see the results.
na utaona matokeo.
What draws you to people?
Ni kitu gani kinachokuvuta karibu na watu?
Now there were three on the road.
Sasa walikuwa watatu njiani.
Three on the road.
Watatu njiani wakitembea pamoja.
Moving together. But then the stranger
Lakini huyu mgeni
asked them,
akawauliza,
friends,
marafiki,
why are you sad?
kwa nini mna huzuni?
Jesus knows your agony.
Yesu anajua shida yako.
Jesus knows your disappointment.
Yesu anajua mambo yanayokufadhaisha.
Jesus knows the crisis you are moving through.
Yesu anajua mambo magumu unayoyapitia.
He is asking you,
Anakuuliza,
why are you sad?
kwa nini una huzuni?
I am here.
Nipo hapa.
I am here.
Nipo.
Why are you sad?
Kwa nini una huzuni?
And Cleopas,
Kleopa
they did not give a direct answer.
hawakutoa jibu la moja kwa moja.
Instead of saying we are sad because a man called Jesus Christ is crucified,
Badala ya kusema ya kwamba tuna huzuni kwa sababu mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo amesulubiwa,
they gave a counter question.
wakatoa swali ambalo lilikuwa limekaa kwa namna fulani hivi.
Are you the only stranger in Jerusalem
Hivi na maana wewe ndiyo mgeni humu Yerusalemu?
who doesn't know what has happened?
Nani hajui kilichotokea?
And they were speaking
Na walikuwa wakiongea
to the person
na mtu
who was the center of their discussion.
aliyekuwa ni kiini cha mazungumzo yao.
We don't talk to strangers anyhow.
Unajua hatuzungumzi na wageni hivi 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 tu.
At times you can be in trouble when you don't know people and you just talk.
Wakati fulani unaweza ukawa shidani. Na wewe hujui watu, wewe unaongea tu.
Some of us talk too much
Unajua wengine hapa tunaongea sana
and we listen less.
na kusikiliza kidogo.
And many times
Na mara nyingi
it puts us in problems.
inatuweka kwenye shida.
So Cleopas narrated everything.
Kwa hiyo Kleopa akasimulia kila kitu
What has happened in Jerusalem.
kilichotokea Yerusalemu.
He talked about the truth.
Alizungumza habari za ukweli.
Talked about the truth.
Alizungumza habari za ukweli.
Many times when we feel people don't know the situation,
Wakati fulani watu hawajui hali halisi,
it becomes hard.
wanakuwa na huzuni.
But Cleopas and his friend talked about the truth,
Lakini Kleopa na rafiki yake walizungumza habari ya ukweli, habari ya tamanio,
about the Messiah. About the Messiah.
habari ya Masihi.
At times we become victims of the way we behave towards innocent people.
Mara nyingi tunakuwa wahanga namna tulivyo katika tabia zetu.
So the stranger's attitude to Cleopas and friend
Kwa hiyo sasa ule mtazamo wa Kleopa kwa marafiki zake
yielded a positive acquaintance.
Ukaleta uhusiano wa karibu.
I read a story in a magazine.
Nilisoma kisa kimoja kwenye gazeti, kisa kizuri.
Very interesting. A lady was rushing to catch the flight.
Mwanamke mmoja alikuwa anakimbia ili awahi ndege.
And so as she was rushing, almost late,
Wakati alipokuwa anakwenda haraka, akiwa karibu kuchelewa,
she reached, after she has gotten her boarding pass,
baada ya kupata ile kibali,
she bought some cookies in one of the shops.
akanunua kama vitafunwa hivi kwenye mojawapo ya maduka.
And so when she went to the departure, where to depart, he sat down waiting for the flight.
Alipofika mahali ambapo abiria wanasubiri ndege zao,
And when in her rush, he sat at a place where there was another young man.
alipokuwa sasa ameingia na ameketi mahali ambapo alikuwa karibu na kijana,
And so she decided to eat her cookies.
akaanza kula vitafunwa vyake.
And so she looked, and there was cookies.
Na sasa akatazama.
So she picked one.
Kwa hiyo akachukua kitafunwa kimoja.
Anytime she picked one,
Kila alipokuwa anachukua kimoja,
this stranger, this young man will also pick one.
huyu kijana naye alichukua kimoja, naye akaendelea kugonga.
The woman said, "What is this?"
Mwanamke akasema, hii nayo vipi?
She picks one.
Anachukua,
The other young man will pick one.
na yule kijana naye anachukua kitafunwa chake.
And the young man was smiling.
Na kijana alikuwa anatabasamu.
And this young woman was angry.
Na huyu mdada alikuwa anakasirika.
One for me, one for you, one for me, one for you.
Moja la kwangu, na nyingine la moja ya kwangu, nyingine ya kwako.
And the lady was, he didn't want to talk to the man.
Na hata hakutaka kuongea na yule kijana.
And so the flight was announced.
Kwa hiyo sasa ndege ikaanza kuruka.
So she took her bag and she entered the flight and sat down.
Akaingia ndani ya ndege akaanza, sasa ndio akaingia sasa ndani ya ndege anaanza kula.
And she was checking for her passport.
Alikuwa anaangalia pasipoti yake, akaona
And she saw that the cookie that she bought was inside her bag.
kwamba vitafuno alivyokuwa amevinunua vilikuwa kwenye ndani ya mkoba wake.
What she was eating
Alichokuwa anakula
was the cookie, same bought by the young man.
ilikuwa ni vitafuno vya yule kijana aliyemwacha.
Her cookies were there.
Vitafuno vilikuwa pale.
The young man had opened his
Kumbe yule kijana wakati wanasubiria ndege alikuwa amefungua vitafuno vyake.
and enjoying. And so with her frustration and forgetfulness,
Sasa akiwa amechanganyikiwa na kusahau sahau, alidhani ya kwamba zile biskuti zitakuwa ni za kwake.
she thought that was hers. And she ate with the young man.
Kumbe alikula na kijana.
And she was the one who was angry.
Na kumbe ni yeye ndiye alikuwa anakasirika.
And she felt so ashamed of herself.
Alijisikia aibu kubwa sana.
But there was no second chance to get down,
Lakini hapakuwa na namna ya kushuka kwenye ndege, maana imesharuka na amemwacha kijana ili aombe msamaha.
to apologize. To apologize. And so this stranger
Sasa huyu mgeni
started to narrate the experience.
akaanza kuelezea na kusimulia uzoefu.
So he asked them, are you
Akawauliza,
very new to the prophecies?
hivi na maana ninyi ni wageni kwenye na unabii?
He started talking about the Messiah, what will happen to him, what was written in the Bible, what was in the prophecies.
Akaanza kuongea juu ya Masihi yatakayompata na yaliyoandikwa kwenye Biblia na yaliyoandikwa kwenye unabii.
Every prophecy was explained to Cleopas and the friend.
Kila unabii ulifafanuliwa vizuri
And their hearts were thrilled.
na mioyo yao ikafurahi.
They came to know that it was true
Wakaja kuelewa kwamba ni kweli kwamba Yesu Kristo
that Jesus Christ had indeed risen.
hakika alikuwa amefufuka,
He who was talking to them.
yeye ambaye ndiye alikuwa anazungumza nao.
I saw the night was coming,
Kwa hiyo usiku ulikuwa unakuja
and they arrived at their destination.
na wakafika kwenye hatima ya safari yao,
But it looks that the stranger was continuing.
lakini inaonekana kana kwamba huyu mgeni alikuwa anaendelea na safari.
It looks that he was not ending his journey.
Huyu alikuwa hajamaliza safari yake.
The next town was Lydda.
Na mji uliofuata ulikuwa unaitwa Lydia.
So they thought he was going to Lydda.
Kwa hiyo wakadhani kwamba wanakwenda katika mji huo.
And so they branched.
Sasa wakatulia.
And when they branched, the stranger was moving.
Walipotulia, na huyu mgeni alikuwa anaendelea kutembea, na swali ni hili:
And the question is, if it were you.
kama ingelikuwa ni wewe. Nasi
1 Peter 4:9 says,
katika Petro wa kwanza 4:9,
1 Peter 4:9 says,
katika Petro wa kwanza 4:9 anasema,
continue to practice hospitality.
mkaribishane ninyi kwa ninyi,
Not because you have to,
sio kwa sababu mnavyo hivyo vitu,
but willingly and happily.
lakini kwa hiari na kwa hiari na kwa furaha.
Hebrews 13:2 says,
Unaposoma katika kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 2,
remember to make strangers feel welcome in your meetings
anasema kumbukeni kuwakaribisha wageni
and in your homes.
katika nyumba zenu.
Those who have done this in the past
Hao waliofanya hivi katika siku zilizopita,
have sometimes entertained angels
wakati fulani wamekaribisha malaika pasipo kujua.
without knowing. The stranger.
Mgeni,
The stranger.
mgeni.
At times, we deal with only those people we know.
Wakati fulani tunashughulika na watu tunaowajua.
If we don't know you, to whom it may concern.
Kama hatukujui, kwa yeyote anayehusika.
When the church is over on Saturday,
Tukimaliza ibada siku ya Jumamosi,
everybody rushes
kila mtu anakimbia, anashika njia yake,
to his or her home.
anakwenda nyumbani.
What about somebody
Habari gani ya mtu
who just saw you worshiping
aliyewaona mkiabudu na akaingia ndani
and entered and doesn't even know where to get lunch?
na hata hajui ni wapi atapatia chakula cha mchana?
Can you just look around
Unaweza ukatazama vizuri kuona sura mpya
to see a new face and invite that person in?
na kumwalika huyu mgeni ndani.
My wife and I did that at Spicer.
Mimi na mke wangu tulifanya hilo kule Spicer.
They introduced a Swedish woman.
Walimtambulisha mwanamke kutoka Sweden,
And after the service,
na baada ya ibada
she came with a hotel car.
alikuja na lile gari la hoteli.
So after the service,
Kwa hiyo baada ya ibada
my wife went to her and said, please, nice you came to church.
mke wangu akasema tafadhali, akamwendea, oh, umefanya vizuri kuja kanisani.
You know, those students who know my wife,
Ya wale watu wanamjua mke wangu, wale wanafunzi waliosoma Bugema wanajua mke wangu vizuri.
you see, you don't need to talk to her.
Huna haja ya kuongea na yeye.
Whether you like it or not, she will come.
Yaani upende usipende atakuja tu.
And at times I get even ashamed.
Wakati pia hata mimi naingia kwenye aibu hivi.
I ask, this person, do you know her?
Nauliza, hivi huyu mtu unamfahamu?
Eh?
Mama, huyu mtu unamfahamu huyu?
If I don't know him, so what?
Kama simjui kwani yanakuhusu nini?
That is her nature.
Kwa hiyo sasa akamwendea.
And so when I went home, she was with this lady.
Nilipokwenda nyumbani alikuwa na huyu mama, huyu mgeni.
And I was so nice to you came.
Oh, imekuwa vizuri kuja.
Her name is Siri. Siri. I said, so nice you came.
Ni vizuri kwamba umekuja.
And so we shared food with her.
Kwa hiyo tukala chakula naye
And she went.
akaondoka.
We did not hear anything about her.
Hatukusikia tena habari zake.
Then we came to Bugema.
Ndipo tukahamishiwa kule Bugema,
And then they introduced another Swedish woman.
na wakamtambulisha tena mwanamke mwingine kutoka Sweden.
We had forgotten about her.
Tulikuwa tumemsahau kabisa.
And so after the church,
Na baada ya ibada,
again, who goes?
haya sasa ni nani tena anayekuja?
I said, this woman will kill me.
Sasa huyu mwanamke sasa jamani ataniua.
She goes and said, hey, can you come to our house?
Mke wangu tena akamwendea, unaweza kukaribia nyumbani kwetu?
I said, man.
Yani
So we, at times we come home with 3 or 4. I said, no, this one is not
mara nyingi huwa tukienda kanisani tunarudi na wageni labda wawili watatu, lakini sasa huyu hebu sasa igeuze.
turning the other way. So the woman came home.
Kwa hiyo yule mwanamke akaja tena,
And then when she sat,
na alipokuwa ameketi
and then we were talking,
sasa tunaongea,
she said, Gracia, do you remember me?
akasema, Mama Patrick Manu, unanikumbuka?
She said, do you have your visitor's book
Je, una kitabu cha wageni?
at Spicer? Did you bring it?
Je, ulikuja na kile kitabu cha wageni kutoka India?
And we carry it with us. Three times we have carried the same visitor's book.
Na kile kitabu tumetembea nacho.
She said, give it to me.
Hebu naomba mnipatie hicho kitabu.
And so we gave the same book to her.
Tukampatia kitabu kile kile.
And she said, this is the same book.
Akasema kitabu ni kile kile.
So she opened and opened and opened.
Kwa hiyo akafungua, akapembua, akapembua.
And then she said, come here.
Akasema njoni.
This is me.
Huyu ni mimi.
I ate in your house at Spicer in India.
Nilikula nyumbani kwenu katika chuo cha Spicer kule India.
And then my wife's eyes opened.
Na tukiwa sasa nimefumbua macho.
I said, you are Siri.
Sema wewe ndiwe.
He said, yes.
Naam.
I am now in Uganda as the ADRA director, my husband.
Sasa niko Uganda kama mkurugenzi wa kile kitengo cha kutoa msaada.
We became friends.
Tukawa marafiki.
And they went to Sweden.
Na akaenda nchini mwake.
And one time, he saw a new building we were putting up
Na siku moja akaona jengo jipya ambalo tunalijenga,
and wrote to me, I want to help.
akaniandikia akihitaji kunisaidia.
And she collected $64,000
Akakusanya kiasi cha fedha dola 64,000
and came with a group of about 15 people
na akaja na kundi la watu 15
to help us with the building.
kutusaidia na ujenzi.
And even as I talk now, he's one of our best friends.
Na hata hivi ninavyozungumza sasa, ni rafiki yetu wa pekee sana.
Entertain strangers.
Karibisha wageni.
And so the visitor went in
Na hivyo basi huyu mgeni akaingia ndani
and they offered food, bread.
na wakampatia chakula, mkate.
And they asked the stranger
Na wakati yule mgeni
to break the bread.
walimuomba avunje au mege ule mkate.
And when he started to break the bread,
Alipoanza kuumega ule mkate,
a way which was unique
jambo ambalo lilikuwa ni la kipekee,
to or with the disciples,
wale wanafunzi wawili
they saw that this is not an ordinary person.
wakaona kwamba huyu sio mtu wa kawaida.
And Cleopas shouted,
Na Kleopa akapiga kelele,
it is the master.
huyu ndiye Bwana mwenyewe,
It is the master.
ni Bwana mwenyewe.
And when he was discovered,
Na alipokuwa amegundulika
he vanished.
akatoweka.
Jesus vanished.
Yesu akatoweka.
The master vanished.
Bwana akatoweka.
And Cleopas and his friend, they said, we cannot keep this to ourselves.
Na Kleopa na rafiki yake wakasema hatuwezi kulinyamazia jambo hili.
They ran back to Jerusalem
Wakarudi tena Yerusalemu kwa mbio ili washiriki habari, washiriki habari.
to share the news. To share the news.
I will go.
Nitakwenda. They went and told them that Jesus is alive.
Wakaenda wakawaambia kwamba Yesu yu hai.
Jesus is alive.
Yesu yu hai.
They started with a stranger
Walianza na mgeni
and they discovered the Messiah.
na wakamgundua Masihi.
And when they discovered the Messiah,
Walipomgundua Masihi,
they shared the Messiah with others.
wakamshiriki huyu Masihi na wengine.
They shared him with them others.
Walimshiriki na watu wengine.
My brothers and my sisters,
Ndugu zangu na dada zangu,
this week,
juma hili
I want to present to you
nahitaji niwasilishe kwenu
the stranger,
mgeni, mgeni ambaye ni Yesu Kristo.
the stranger who is Jesus Christ. And when you meet him
Na unapomuona na kumkaribisha
and you welcome him and he reveals himself to you,
na anajidhihirisha kwako, nenda kamshiriki na watu wengine.
go share him with other people. My conclusion,
Kwa hitimisho, siku moja
one day, Henry Francis Lyte
huyu aliyetajwa
A pastor of the Anglican Church
Huyu alikuwa ni mchungaji wa kanisa la Kianglikana katika nchi ya Uingereza.
in England. He happened to stand by the sea.
Alikuwa amesimama kando ya bahari.
He witnessed two dead bodies
Alishuhudia mizoga miwili
washed to the banks of the sea.
ilikuwa imeletwa kwenye ufukwe wa bahari.
When the sun was setting,
Wakati jua lilipokuwa linazama,
saw the two bodies washed
ile miili miwili ikaletwa
when the sun was setting.
wakati jua linazama.
At the same time,
Na wakati huo huo
he remembered this story
alikumbuka kisa hiki
about Cleopas and his friend in the Bible.
juu ya Kleopa na rafiki yake katika Biblia wakitembea wakati jua lilipokuwa linazama
Walking when the sun was setting on the road to the Emmaus with the stranger.
wakielekea Emau na mgeni,
And that made him to write this song.
na hilo likampelekea kuandika wimbo huu,
Abide with me,
Kaa nami
fast falls the eventide.
ni usiku tena.
I want you to have an encounter
Natamani muwe na makutano na huyu mgeni,
with this stranger, and your life will never be the same again.
na maisha yako hayatakuwa kama yalivyo.
And when you found him,
Na ukimpata,
jubilate.
furahi.
Let your heart fill with joy
Ruhusu moyo wako ujae furaha
and share him with others.
na mshiriki kwa watu wengine.
Tonight,
Jioni ya leo, jioni hii,
I want to pray for people.
nahitaji kuombea watu.
I feel I should pray for some.
Ninahisi kuomba.
And I'm calling upon, it's difficult.
Najua ni ngumu, lakini
Can I call upon,
ninaweza kuwaita
if you don't mind,
kama hutajali,
the widows and the widowers in our church, if some are here?
wajane na wagane kanisani. Kama mpo hapa,
I want to pray with you.
ninahitaji kuomba pamoja nanyi.
Widows and widowers, if you are here,
Wajane na wagane, kama mko hapa,
please come if you don't mind.
tafadhali njooni kama hamtajali.
I really want to pray.
Nahitaji kuomba nanyi.
If we don't have,
Kama hatuna,
then I'll make another call. Mama, welcome.
nitatoa wito mwingine. Mama, karibu sana.
Widows and widowers.
Wajane na wagane,
Do we have? If we don't have, and it's only Mama,
kama ndiye huyu tu ambaye yuko hapa,
Mama will pray for you.
mama, tutakuombea.
Jesus cares.
Yesu anajali,
He never leaves his children.
kamwe hawezi kuwaacha watoto wake,
She will always care for you.
daima atakujali.
You will never be one.
Kamwe hutaachwa mwenyewe, wakati wote Yesu yuko nawe.
Jesus is always there. With all your problems,
Wewe ondoa matatizo yako,
look up to the Master.
tazame Bwana
The stranger is always by your side.
muda wote, Mwokozi yu kando yako,
You will never be in want.
hutapungukiwa.
Carry all your burdens to him
Mpelekee fadhaa zako zote,
because he cares.
kwa sababu anajali.
The church is always supportive.
Kanisa muda wote linatoa msaada,
Don't hide anything. The church is always supportive.
wala usifiche chochote. Kanisa liko tayari kutoa msaada,
Almost always meet your pastors.
na Muda wote ukutane na Bwana wako.
And they will give you the confidence that you need.
Na hata washiriki pia watakupatia ujasiri.
Shall we all rise?
Tunaweza kusimama wote.
Pray for Mama and we pray for all of
Tumuombee mama huyu na watu wote katika mkutano.
you. Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
it is not easy to make such a call,
sio rahisi kutoa wito kama huu, waombea watu,
to pray for people. People in this category in our church.
watu wa kundi hili katika kanisa letu.
But Jesus, you know why
Lakini Yesu, unajua ni kwa nini wakati umefika,
this time has come. It is not just for granted.
na si tu mambo ya kawaida, ni kwa ajili ya kusudi maalum.
It is for a special purpose. And I believe that our sister got the courage to come because she needs you.
Na ninaamini kwamba dada yetu amepata ujasiri wa kutembea kwa sababu yeye anakuhitaji.
She needs you.
Anakuhitaji.
Your mother has been a widow.
Mama yako amekuwa ni mjane.
Oh yes, Jesus.
Oh Yesu.
And that is why these people in our church are very important.
Na ndiyo maana watu hawa katika kanisa letu ni wa muhimu sana.
Dear Lord,
E Bwana,
she has a home.
ana nyumba,
She may have children.
ana watoto pia.
Please never leave her alone.
Tafadhali usimuache.
When she sleeps, be with her.
Anapolala uwe naye, anapoamka uwe pamoja naye.
When she wakes up, please be with her. She is yours.
Yeye ni mali yako, ni mali yako.
She is yours. She needs everything from you and from you alone.
Anahitaji vyote kutoka kwako na kwako peke yako.
She needs protection.
Anahitaji ulinzi, anahitaji afya, anahitaji afya, anahitaji ulinzi.
She needs help. She needs health. She needs security. Everything comes from you.
Kila kitu kinatoka kwako.
And you have said, bring your burdens to me, and I will carry everything.
Na umesema, leteni fadhaa zenu zote, nami nitabeba kila kitu.
Here is your daughter.
Binti yako yuko hapa.
You know everything about her.
Unajua mambo yote kuhusu yeye, na amebaki kuwa mwaminifu kwako.
But she has remained faithful to you, even in this situation, coming
Na katika hali hii akikusikiliza
to listen to you and to give her life to you and to continue to worship you.
na anapokupatia maisha yake,
Bless her.
mbariki.
Dear Lord, bless her.
E Bwana, mbariki.
May miracles happen in her life until the blessings overflow to other people.
Miujiza itokee kwake mpaka mibaraka ifurike kwa watu wengine.
And as we commit her to you, we commit others who are also in this category all over.
Na tunapomleta kwako, tunawaleta pia wengine katika kundi hili kwako.
Bless them.
Wabariki, wapatie mahitaji yao.
Provide for their needs. The time has come for us to go home.
Muda umefika wa kurudi nyumbani.
Bless each one who is standing,
Bariki kila mmoja wetu aliyesimama
the challenges that each has,
na anayepitia changamoto,
and give us a peaceful night rest
na tupatie usiku wenye amani mpaka tutakapoonana tena kesho.
till we meet tomorrow again. Be with our mother and be with all of us.
Uwe na mama yetu huyu, na uwe nasi sote.
And you as a stranger, reveal yourself to us so that our heart will overflow with joy
Na wewe kama mgeni jidhihirishe kwetu, ili mioyo yetu ijae furaha, na sisi tutakushiriki kwa watu wengine.
and we will share you with others. May this be our experience.
Na huwe ni uzoefu wetu, maana tumeomba haya yote na kwa msamaha wa dhambi zetu katika jina la Yesu.
For we have asked all this with the forgiveness of our sins. In Jesus' name. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Mama, God bless you. God bless you. Please, you can sit. Tomorrow we will make a call.